Zako mpatie ka high five. Mwambie it's good to see you. Patia mwingine, geukia pande hii mwingine mpatie. Mwambie it's good to see you. Ah, nakwambia. Ati huku hakuna kukatika na tumbo, si ndio? Ni kunengua nini? Kwa kweli kuna kunengua viuno. Hebu nikione kimoja njue nimfika Malindi. Kiko wapi? Ah, kiko wapi? Sikioni, sikioni. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Sikioni. Hey. Uwe kama umekaa karibu na kadem kasupu, kadem ka Malindi, kadem kasema mimi ndo huyu hapa, kama unioni fungua macho. Kama umekaa karibu nako kaambie unakaa poa. Na kama umekaa karibu na chali wa Malindi, boys wa power wa Malindi, mwambie nunua kitu my friend. Mheshimiwa wetu, by the way, asante sana Mheshimiwa Aisha Juma. Tumpigie makofi Aisha Nkuja. Unatingiza kiuno kama bado umeketi. Nakwambia mna mheshimiwa and a half. Ati? Oh, hamjaimuona? Wewe bwanake ako hapa, mnamtakia nini? Wewe. Mheshimiwa, ati wanasema ati wakuone, ati tang tang hivyo. Si ati hata hujejua ndana. Kumbe hapa ndipo mmetoa viuno eh? Lakini wanaume wa Malindi jameni, mko na bahati. Yaani hawa warembo wote ni wenu. Na wengine bado hamjaoa wanaume wa Malindi. Nakwambia midosho. Nimekuja nimezubaa, hata sikuwa naangalia mbele. Tumebebwa na gari kutoka airport na kuja nikiangalia tu nje. Kwa sababu vile wanatembea, huo mziki DJ hii, vile wanatembea hapa Malindi wakienda hivi, wengine wamevaa sijui nguo ziko loose loose, zinaitwaje hizo? Ati zaitwaje? Dera. Ati wanatembea mpaka unaona dera iko ndani. Nilikuwa nimekuja nikafika huko kwaitwa Kilifi. Huko Silver, oh, huku bado ni Kilifi County. Lakini nilikuwa huko Silver Palm huko mbali huko. Huko karibu na ofisi ya governor. Lakini hapa muna starehe. Alafu nikakutana na mmoja akaniambia, ah Jessy, sindaze. Lugha yenu ni tamu by the way, lugha yenu ni tamu. Mtu akiongeleshwa unasikia tu utamu. Kwanza mtu msichana kuangalia kwambie sindaze. Sindaze, unasikia roho yako ikile zzz, zzz. Unamalizia hizo sindaze. Ah, aliniuliza sindaze, nikamwambia sinda simanyawe. Sasa sinikalani hizo salamu sindaze. Ehe, oh nisimanyaue. Sasa mimi kazi yangu ni kushinda nikisalimia watu Malindi. Nikutana mtu sindaze, nasikia sinda simanyaue Jessy, karibu Malindi, namwambia asante. Naenda huku kwingine, sinda, naambia sindaze simanyaue. Nikakutana na mwingine nikamwambia sindaze, akaniambia sinda simenyi hue. Kamuuliza mko huku kweli? Akaniambia ndio tulifika. Kumbe kina Waithera wamejaa huku pia. Ati tulifika sisi tulisaliwa kuu. Kuzaliwa kuu huku. Ati tulizaliwa kuu. Simanya hue, simanya hue ni nini? Ati sida simanya? Ni simanyi. Ni simanyi uwe. Sinda simanya uwe. Kwanza hivyo unajibiwa simanya uwe. Hebu compare hiyo akina Kimeru yetu. Muga. Muga muno. Kwanza vile msichana amekuwekea mdomo. Hebu sema I love you kwa lugha yenu hapa. Na kuhenza.
Alafu nakupenda ni kuoe, utasemaje? Nakuenza. Oh, nakuenza ni kuhale. Sasa imagine nakuenza ni kuhale. Wewe unasikia vile inatoka? Ati unaenda kwa harusi, msichana anasema nakuenza na kuhale. Mpaka unaisikia huko ndani, mpaka mwenyewe unamwambia hale hale. Hale. Hale hale. Hale. Sasa my friend, wacha nikwambie where I come from. Our language is good. Lakini kuna vitu zingine tunasema haki hazina kaa, hazina mapenzi sana. Imagine saying the same thing na kuenza kwa Kimeru, my friend, hata unaweza toroka. Lazima mdomo ikae namna ingine. Kwendete nkugure. Eh? First of all, vile mdomo imewekwa hivyo nkwendete nkugure. Lakini unasikia na kuenza. Nku. My friend, you have a county and a half. And it's my pleasure kukuwa hapa. Nimefurahi sana kuona nyinyi wote vile mnakaa hivi. Mazuri nayo. Wanaotutazama nyumbani, asanteni sana kuungana nasi na kujumuika nasi katika kipindi chetu cha Churchill. Na karibu sana, tuko hapa Malindi ndani kabisa. Wasichana ambao wamekuja hapa, kina ndugu zetu pia wote ni Waitaliano. Usione ngozi nyeusi, ndani ndani ni Waitaliano. Kwa hivyo asanteni sana kujumuika nasi. Mimi ni hosti wenu kwa leo, MC Jessy. By the way, mheshimiwa wenu ni mzuri sana. Kuna siku fulani nilimpigia simu, nilipiga simu nikitaka kuongea naye, amenipa namba akaniambia, Jessy utanipigia? Nikamwambia sawa. So kesho yake asubuhi asubuhi nikapiga simu, Mheshimiwa Aisha Juma. Ikalia, nikasikia hello. Nikajibu hello, nikasikia hello, vipi? Niambie Jessy. Nikamwambia najua anazungumza na mume wake, lakini ningependa kuzungumza na Aisha. Aisha ndiye huyo yazungumza na wewe. Nikamwambia wewe mume wake nakujua vizuri bana, wacha kunichezea, nataka kuongea na mama. Akaniambia Jessy, wacha utani, mimi ndiye mama. Kajua kama mama ako na base hivyo na bwana je. Wewe wacha nikwambie, kwake huwezi enda uibe. Hata kama maaskari wako ukiingia tu hivi huwezi wasikie nani huyo? So utajua mwenye nyumba ashafika. Na saa hiyo hazi amekaa tu amengoja. Imagine that's my wife. Na mimi nikinguruma mtajiju.